Afande Shadrack Kasele yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano.
Wewe una urafiki gani na Mati?
Atanichukia sana na atakasirika kwa sababu anajua mi bado najitunza.
Yeah, mapepe. Wacha nikalale na mtoto mzuri. Mama changamka, inuka.
Pani kukisi.
Huh? Kiss him?
Yes.
Tunazidi kulisongesha katika tamthilia hii ya Dunia. Nipende kuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutuachilia, basi hakikisha una subscribe. Na huyu bwana ni Manyanya akiwa anafanya uchunguzi, na kama tunavyojua kama professional yake ni yeye ni mwanasheria huyu mwamba, na hapa akiwa anachunguza ile kesi ambayo ni ya mauaji ya mke wake kipenzi ambaye ni Mati. Sasa kitu cha kwanza kabla hujaendelea, nipende kukuambia kwamba gusa ile andishi iliyoandikwa hapo subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili mradi uwe wa kwanza na uweze kujiunga katika familia hii kubwa ya Movie 255. Tunaendelea sasa. Huyu mwamba akiwa anaendelea kufanya uchunguzi na tunamwona hapo akiwa amekuja na yule inspector au yule afisa upelelezi kwa ajili ya usalama na aweze kurekodi awe kama shahidi kwa yale ambayo Kase atakayoenda kuhojiwa. Sasa huyu mwamba akiwa anaendelea kufanya uchunguzi wake ili aweze kujua ni kitu gani kimeweza kutokea au mauaji yameweza kutokeaje, maana alikuwa ajui kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Kase. Lakini yote kwa yote Kase ni yeye ndo mtuhumiwa wa kwanza nambari moja ambaye anaonyeshwa kidole au ananyoshwa kidole kwa sababu inaonekana dhahiri shamiri kwamba alikuwa mpendi wala mkubali bibi Matrida. Sasa Matrida ameweza kufariki, lakini pia ameweza kufariki na mtoto, kitu ambacho kwa upande wa Manyanya kimekuwa kikimhuzunisha sana, kimeweza kumhuzunisha sana sana sana. Sasa hii imekuwa ikimuuma sana Manyanya, na huyu ndiye Kase, naye anapoulizwa anasema hizo taarifa mimi nilizipata kwa mama na sikuwa na uthibitisho wowote kuhusiana na kifo cha Matilda. Lakini tukiachana na hayo, mbali ya yote, Martin rafiki yangu, lakini Manyanya alikuwa akipaniki sana kumwambia Kase kwamba aseme ukweli, hizi taarifa amezitoa wapi? Maana huo rafiki yameshaukataa zamani sana, ni hataki shoboshobo, alikuwa hataki shoboshobo yeye na Matrida, na alivunja rafiki wao kitambo sana. Ndipo Kase alipoweza kufunguka na kumwambia kwamba hizi taarifa nimezipata kwa mama. Lakini nirudisha nyuma kidogo, tukumbuke kwamba huyu Mati alikuwa anampanga yule bro ambaye yeye ndiye aliyefanya mpango yote ya kwenda na kina Mati kule, na akawa ana mahusiano na dada yake Matrida, na moja kwa moja Mati alipoamini yule kijana, lakini huyu kijana tukumbuke kwamba alikuwa anatumwa na huyu Kase. Sasa Kase hapa anapoulizwa anakuwa anakana kabisa na kusema mama yake Mati na mama yangu ni marafiki. Kwa taarifa hizo niweza kuzipata kwa mama yangu baada ya kupewa taarifa kutoka kwa mama yake Matrida. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri katika tamthilia ya Dunia. Kama bado hujaicheki basi nenda katika channel ya Asma Films, kule ndipo utakapoweza kuipata full movie na utaweza kuometisha kinoma noma. Lakini pia hakikisha una subscribe hapa ili mradi tutakapokuwa tunaweza kuachia kazi zetu, basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kupata kazi zetu. Share, show love, share sana kwa ndugu jamaa na marafiki. Manyanya tunamuona bado ana huzuni au akiwa na ile shauku ya kutaka kujua kifo cha mke wake kimeweza kutokeaje, maana imekuwa ikiwaumiza kichwa sana kuweza kupata majibu, maana ili swala limeenda likamuhusisha mpaka mke wake kipenzi Violet. Sasa Vi kwa nini ameingia katika hii kesi na kwa nini wanamuhusisha katika hii kesi? Basi wewe angalia mpaka mwisho utaelewa. Ya, unapo skip nipende kuambia kabla hujaendelea, unakuwa uelewi ni kitu gani kinaendelea katika tamthilia hii ya Dunia. Wewe sikiliza mpaka mwisho, then nenda katika channel husika utaweza kupata nini ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo hii ni recap, hii ni review, hii ni analysis, uchambuzi. Basi ukiangalia utaweza kuelewa ni kitu gani kinaendelea au kitu gani kinafuata katika next episode. Sasa Manyanya hapa bwana alikuwa anamtwanga maswali na akamwambia raundi hii nimekuja kistaarabu sana, lakini nitakaporudi tena nitakuwa sina ule ustaarabu ambao nimekuja nao sasa hivi. Kwa sasa hivi nimejaribu kukuonyesha ustaarabu na kukuhoji kawaida tu, lakini raundi ijayo kama nitakuuliza na ukajaribu kupindapinda, basi sitakuwa na msamaria mtume. Zaidi sana ni kukuchukua na kukupeleka katika kituo cha polisi ukojue kwa nguvu huko. Sasa upande wa pili huku tunamuona huyu baba mchungaji bwana. Tukumbuke kipindi cha nyuma alikuwa na mahusiano na yule bibie ambaye alikuwa anampenda sana, lakini mambo yake machafu ambayo bado anaendeleza, na sasa hivi tunamuona anampenda kuna dada hapo ni jirani yake anakaa naye hapo. Sasa amejaribu kumshawishi sana aweze kuhamia katika kanisa lake, lakini mwisho wa siku anamfungukia kwa kumwambia kwamba anampenda. Sasa hii yote ni changamoto ya sisi wanaume. Sisi wanaume bwana, waga tunapata shida sana pale ambapo tunakaa muda mrefu bila kupata yani bila kuwa karibu na mwanamke, inakuwa ni ngumu sana. Sasa ndio huyu jamaa imemlazimu kuweza kumwambia ukweli, lakini huyu anapomwambia ukweli huyu dada anamwambia kwamba mimi naogopa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kufanya kitu hiki na mwanaume yeyote, wala yani kuwahi kuingia au kudate na mwanaume yeyote katika maisha yangu. Sasa hichi kitu kinamshangaza huyu baba mchungaji bwana, huyu jamaa ambaye anajifanya baba mchungaji sana. Sasa ya humu ndani anajulikana kwa jina la Lemi. Ya. Sasa upande wa pili tunamuona Vai bwana akiwa anazidi kupata vishawishi, na yeye kama mwanamke basi vishawishi hivyo anashindwa kujizuia na moja kwa moja anaamua tu kukubali. Hii ni mara nyingine tena sasa anatoka na mtu mwingine tena, na hii yote ni kutokana na Manyanya kutokumpa ukaribu. Ya alipoamua kumwacha na kwenda kwa Matrida, basi Vai naye akaamua kujiongeza, na sasa hivi yupo na mtu mwingine, yani huyu ni mtu wa pili sasa na date naye. Aisee, wanawake wanaumiza sana, lakini pia nao wanapitia magumu, maana ili yeye aweze kukuumiza basi na wewe kuna namna moja umemuumiza, na mtu mwenyewe anatoka naye ni huyu hapa. Yani huyu mwamba licha ya kujua kwamba ni mke wa mtu, lakini bado amemganda kinoma yani. Sasa huku upande wa pili, upande wa Manyanya bado maswali ni mazito kwake, kwa sababu ana maswali mengi akiwa anajiuliza, je, hii inakuwaje na hii inatokeaje na inakuwaje, yani Kase anakataa wakati Kase yani anahusika 100%. Sasa anamwambia kwamba next round nitakapokuja hapa, hii ni last chance na nimekuhoji kawaida sana na kwa huruma zote. Je, Manyanya ataweza kupata suluhisho ya maswali yake? Je, yule mtu aliyemuua Matrida aliyemwekea sumu ataweza kupatikana na ukweli utaweza kujulikana ama la? Ama maswali yatazidi kuwa mengi na Vai je, atanusurika katika kesi hii? Maana tunamwona kwamba ameshaingizwa katika kesi ambayo tunaweza kusema haimuhusu, maana yeye alishajitoa mapema sana, yaani alijitoa mapema mno ili mradi tu ajiweke mbali. Lakini Kase tukumbuke alisema atafanya lolote litakaloweza kulifanya kuhakikisha kwamba wanaweza kumuua, yaani anaweza kummaliza Matrida. Sasa hapa akiwa anakataa, lakini Manyanya anajua kwamba huyu alikuwa ana maelewano mazuri na Matrida. Sasa maswali ni mengi, niachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Tukutane next time, bye.